Wavuvi wa kata Kivinje Singino wilayani Kilwa mkoani Lindi wamelalamikia viongozi wa usimamizi rasilimali bahari Beach Management Unit maarufu B.M.U ya Mgongeni kwa kupanga bei ndogo ya shilingi 6,000 kwa kilo moja katika ununuzi wa pweza siku ya ufunguaji wa mwamba darasa unaotarajiwa kufunguliwa siku ya tarehe 18 mwezi huu. Yamezungumzwa hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya bandari ya Pweza Kilwa Kivinje, ambapo amewataka viongozi hao kujadiliana upya bei hiyo na matajiri waliosajiliwa kwa lengo la kuweka bei rafiki itakayomwezesha mvuvi kupata kipato wezeshi kukabiliana na ugumu wa maisha yao.
Yaani kabla ya mkutano huu kwanza tungekutana wavuvi na B.M.U tukajadili. Hapo tungejua tunapata wapi watu ambao wanaweza kununua pweza tofauti na 6,000. Maana leo tumeambiwa watu wameshasajiliwa tayari, yaani hao maajenti wameshaingizwa kwenye mfumo. Lakini je, leo wavuvi tukiwa na uwezo kuleta mtu ambaye anaweza kununua shilingi 9,000 na mfumo umeshauandaa, je, itabidi huo mfumo ufumuliwe uanze moja? Jibu lake tutafeli. Jambo liko hivi, kwa kuwa mlikaa wenyewe na hao mnaoita matajiri hao ambao mmetuambia kusiwe na vurugu, nikiingia kwa P nikamuuzia huyo P huyo. Sasa nataka mrudi tena kule kule mkaambia sisi tumekutana na wavuvi leo, tulifanya mkutano wetu wa kwanza hatukuwashirikisha. Sasa wao kusema wanatafute mtu mwingine leo, maana haiwezekani. Nyinyi mmeshafanyaje? Mmeshasajiliwa, sisi vikali tushanunua. Hebu turudi tena hapa mezani. Mimi wewe nimekuelewa vizuri sana. Hela yako buku tu. Ulichokosea ni kimoja tu. Umetuletea moja kwa moja hapo na bei mmeshapanga. Mimi bei nilipokea kutoka Lindi kwenye gari. Naambia tumekutaka imepita nyinyi 4,500. Kulikuwa na wavuvi, hakuna mvuvi hata mmoja. Akasema alhamdulillah, nilipokea bwana. Haina shida. Sasa rudini tena. Mkanchukue ame, pili, nani? Hao wote mliowasajili. Mimi siwajui. Mliowasajili hao. Muambie wavuvi hii bei ndogo haiwalipi. Kwa kuwa hatukuwashirikisha mara ya kwanza, turudi mezani hapa. Tunafanyaje juu ya wale watu wale na wao waipate 5,000? Mimi ombi langu ndio hilo, sio lazima. Ili wale watu waipate 5,000 tunafanye fanyeje sisi na nyinyi? Kwa hiyo wao kama wanaweza kuongea na nyinyi wakasema ah, basi sisi tutasogea 500. Sisi hatuna shida, kwa sababu tukisema leo tunatafuta mteja, tutafungua mfumo nzima wa B.M.U nzima ambao mlishaukalia wapi kwenye vikao vyenu.
Kwanza nikubaliane na afisa uvuvi kwa kauli yake moja tu aliyozungumza yeye, au wao ni washauri wa B.M.U, lakini hoja ya wavuvi au hoja ya watu wa Kivinje, tunafahamu kuwa B.M.U miongozo ya B.M.U inatokana na serikali za vijiji, na Magengeni ni kijiji chake, Singino kijiji chake, Mgongeni kijiji chake. Sasa Mheshimiwa afisa uvuvi, na ndio maana wanachama wa B.M.U wanakuombeni kama wataalamu, inapofikia hatua kuweka miamba darasa, munataka muwe munawashauri vizuri B.M.U zenu au B.M.U zetu. Msipowashauri vizuri, mnaweza kusababisha mgogoro ambayo hatukutegemea kutokea. Kwa sababu kwa mfano safari hii wavuvi wamekuwa wavumilivu, maana yake imefika hatua ya sasa hivi kufikia hatua mtu wa Singino anamuona mbaya mtu wa Kivinje, mtu wa Kivinje anamuona mbaya mtu wa Singino, lakini kwa sababu mmewashauri vibaya. Sasa kwa hali hii, kwa ushauri wenu huu, inaweza ikatokea Singino wakaweka mwamba, Singino wakaweka mpovi, Magengeni wakaweka nkaya, Mgongeni wakaweka amana, na sheria zinawaruhusu. Sasa kama sheria zinawaruhusu na nyinyi wataalamu hamkutumia busara, na wavuvi watakuwa hawavui, na maana yake mnatia njaa, na penye njaa hapana huruma, tayari mnasababisha mgogoro. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia au wavuvi wanasema lazima muwe mnatumia ushauri wenu uliokuwa fasaha kwa maslahi ya wavuvi. Haikubaliki Kivinje pana miamba mitatu, miamba mikubwa iliyokuwa mikubwa miwili inafungwa, alafu mmoja Amana kipande unaachiwa. Wavuvi hawa wataishi vipi? Kwa hiyo ndio maana tunasema tunakiri kama ni washauri, lakini mnapokaa katika vikao vya kufunga miamba lazima mwashauri wafunge kwa awamu.
Tunakubali kufunga mamba, lakini kwa ufungaji wa mtindo huu, safari hii tumekuwa wavumilivu, ikitokea kwa mara nyingine hatutakubali.
Ni kubwa lililokuwa limesisitiza ni juu ya swala zima la bei. Kwa hiyo tukianza na swala zima la bei, sisi hakuna mtu ambaye tunampangia kwamba pweza ukanunue shilingi 6,000. Mtu huyo hakuna. Kama mtu ana uwezo wa kununua shilingi 7,000 anunue. Kama kuna mtu anaweza kununua shilingi 8,000 anunue. Lakini utaratibu tuliouweka, tumewaweka maajenti. Hawa maajenti kazi yao kubwa ni kutusaidia sisi ili kuweza kupata takwimu, na ndiyo maana kabla hatujakutana na nyinyi tulikutana na maajenti kuwajua ni akina nani siku hiyo watakuwa wananunua pweza. Mwisho wa siku wakajitokeza watu wastani wa watu 13 hadi 16 ndio wao watashiriki katika kununua pweza. Tukawauliza, je, bei yenu ya pweza ni kiasi gani? Bei yetu ya pweza shilingi 6,000. 6,000. Sisi yetu shilingi 1,000. Kwa hiyo taratibu nyingine zozote zile sisi hazituhusu kuhusiana na makato mengine yote yanayoendelea. Sisi hayo hayatuhusu kwa sababu sisi tunachotakiwa kupata ni ile shilingi 1,000. Sasa kwa nini tunataka shilingi 1,000? Nitakupeni mfano mdogo tu. Kila mmoja hapa anaelewa tunapopumzisha mwamba, hii faida ipo karibu sehemu tatu au sehemu nne mpaka tano. Sehemu ya kwanza, ule mwamba wenyewe unapoa, pressure inapungua, na lengo la kupunguza ile pressure ni kufanya kuwa na matumizi endelevu ili vizazi vingine navyo vije kuvua vinavyokuja endapo sisi tutakuwa tumeishiwa nguvu. Hiyo ndo sababu ya kwanza, kupunguza pressure. Sababu ya pili au faida ya pili inayopatikana katika swala zima la ufungaji wa mwamba ni kutengeneza kikoba. Kama watu wanacheza vikoba, sisi kikoba chetu kinakuwa kwenye mwamba. Inawezekana yupo aliyejaliwa siku hiyo akaweza kuvuna kilo 100 katika siku zake tatu, akaweza kuvuna kilo 100. Akivuna kilo 100 maana yake atapata shilingi 450,000. Kwa hiyo hiyo ni nini? Faida inayopatikana katika swala zima la ufungaji wa mwamba au upumzishaji wa mwamba. Sehemu ya tatu ni kwamba serikali kuu pia nayo ina uwezo wa kupata mapato ya pamoja ambayo hayo mapato yanatumika katika sehemu mbalimbali, katika huduma mbalimbali ambazo zinatumika. Sasa basi, kwa nini sisi tumeweka shilingi 1,000? Nitakupeni mfano mdogo tu. Sisi tumepumzisha mwamba. Baada ya kupumzisha mwamba tulikuwa tuna gharama sifuri, yani hatuna gharama yoyote katika kupumzisha mwamba. Lakini tulipofikia katika zoezi la kupumzisha mwamba, tukaanza kununua maboya, tukanunua mafuta, tunaweka walinzi, tuna kodi fiber. Mpaka sasa gharama zinakaribia milioni 10